Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulikuwa tumeenda mazikoni siku moja hapa hapa Dar es Salaam hapa, tulienda kuswalia maiti msikiti wa Mtoro, na alokufa ni Sheikh Zuberi Yahya Musa.
Naam.
Sasa yuko mtu mmoja akachukua microphone akasema, Sheikh Zuberi mtu mzuri kwa kila kitu, kasoro yake kitu kimoja. Watu wakawa na hamu ya kujua kitu gani kasoro yake, kitu gani Sheikh Zuberi. Basi walipokuwa wamekaa kimya, watu wanangoja kusikia, akaropoka yule kijana, simtaji kwa jina, mwenyewe mtamjua tu. Akasema kasoro yake yeye Yanga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaona, yani kawafanya Waislamu wacheke msikitini kwa sauti siku ya msiba, anataka kuzikwa Sheikh Zuberi.
Naam.
Tumo msikitini, Waislamu wamecheka kwa sauti. Na wakati katika hadithu al-Qudsi watu wakawa wanacheka mpaka makaburini. Ha? Katika hadithu al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema, man dhahika ala qabri mayitin, mwenye kucheka juu ya kaburi la maiti, fakaannama qatala 60 nabiyya, kama vile kaua mitume 60. Wa qatala ummahu wa abahu, akaja kumuua na mamake mzazi na babake mzazi. Sasa unawasababisha watu kupata madhambi, manake wamecheka msikitini, wanakwenda kucheka makaburini, kila wakikumbuka wanacheka. Unawapatisha watu madhambi, Sheikh. Kwa hiyo mimi naunga mkono maneno yake Maalim Dimoso kwamba tujitahidi sana, tufanye yale yanayotuhusu, yasiyotuhusu tuyaweke pembeni. Na sisi Waislamu kinachotuhusu ni Mtume Muhammad. Huyu kaletwa kwa ajili yetu, na ndio maana katika sura ya 21 aya ya 107 Mungu akamwambia Mtume, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukupeleka wewe Muhammadi isipokuwa wewe ni rehma ya walimwengu wote. Mtume ni huruma ya umma, hata wasiokuwa Waislamu kwao ni rehma Mtume Muhammad. Hakusema wewe ni rehma ya Waislamu, rahmatan lilalamin, rehma ya walimwengu wote. Mtume ni anawahusu hata wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, insha Allahu taala tuombeane Mungu atujalie tuwe hai mpaka siku hizo, ili tukifika huko kwenye miji hiyo ya Sheikh Uthman Maiko tupate na sisi kutasadaq, tupate kutoa sadaka. Maana sadaka sio pesa tu. Man kana lahu malun falyatasaddaqu bimalihi, mwenye mali atoe sadaka kwa mali yake. Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaqu biquwwati, na mwenye nguvu atoe sadaka kwa nguvu zake. Hata ukiona matofali ya msikiti yanajengwa, unataka kujengwa msikiti, matofali yanatakiwa kubeba, ukibeba unalipwa. Au madrasa, au nyumba ya watoto yatima, chochote kile cha kheri ukikiona kinafanyika ukatumia nguvu zako, na wewe utaandikiwa malipo. Na la mwisho, wa man kana lahu ilmun falyatasaddaqu biilmi, na mwenye ilmu atoe sadaka kwa ilmu yake. Kwa hiyo na sisi kile yale mambo mawili matatu tunayajua, tukienda kuyasema huko, na sisi tutaandikiwa malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.